Hi guys, I'm Andrew Sila, aka DJ Andy C, the Gospel Street King. Yeah! Hey, maze, and I'm saved maze. Nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. So, where I was born, mi maze, I'm a cow. I know it's a surprise to many. Yeah, but I'm from Kitui, Kitui County, Mulango Ward, village inaitwa Wee. My earliest memories ni like when me growing up, my grandma alikuwa like she was a strict lady, and more so ukigrow akiwa karibu na wewe lazima ungeenda church. So mi nimegrow ya kwa background ya Christianity hadi pale niko, but ye ni amebuild hizo roots because nikiwa mdogo like lazima ningeenda church. Hata kubatizwa, mi nikibatizwa, ye ni ali make sure hizo classes nimeattend. Na after kuattending ame make sure nimeenda the exam and nikapita, so that nikienda kuwa baptized, alikuwa anajua kijana yake ako sawa. So growing up, we had a very close bond, and I remember she was a chair lady pale Mulango DCC. So mostly she used to travel akienda huko sana. So most of the time nilikuwa nampeleka na kabicycle kengine kangu ka red. So I go drop her and then ninarudi home. Na hivyo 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 ndivyo niligrow, like nikakuwa kwa hii background ya Christianity. Hata nikiokoka nilikuwa like I know what I'm doing and I know ninajiingiza wapi because it's something nimegrow nikiwa ndani yake. Also I remember kuna wakati ng'ombe ya babu yangu ilizaa mapacha. It was crazy. Yani like ng'ombe imezaa mapacha. So when that happened, it was like news everywhere. Everyone anataka kujua, ai, ati nasikia ng'ombe ya Mr. Musau imezaa mapacha. Everyone anataka kwenda kuiona. Yani it was crazy. So hizo ni memories zingine sijawahi sahau till today. Hizo ni vitu zimestick in my mind hadi today. And it's been amazing yani. Yeah. The person naweza sema amekuwa significant influence in my life, it's my mom. Growing up, it was tough, yani it was tough. But my mom amekuwa like, naweza sema ni somebody I've been looking up to till today, because ile kunipush amenipush, hata ile kunipunish amenipush. Hey, kitambo nilikuwa mtukutu, but not in a bad way, but amekuwa like there for me. And even she has pushed me to be the person I am today. I remember when vitu haziwork as you expect, she created that bond, like you can open up. Unamwambia ni nini ya add up in your life. And she's there anakwambia, "Hey my son, don't worry, God ako na wewe. And these things unaona haziendi hivi hivi, zita work." DJing is not my first job, has not been my first job. My first job, my friend. Hey, nimepitia my friend. My first job was after I finished high school. So after I finished high school, nilienda back Ocha, nikakaa kidogo, and then one of my uncle alikuwa na nitasema ni mahindi ilikuwa kwa shamba. So my first job naweza sema ilikuwa ni shamba boy. So what we used to do ni kwenda huko, tunatoa mahindi, tunapeleka home. So mostly my job was naenda nasaidia ule jamaa tuko na yeye, then around 1 hapo hivyo when the sun is very hot, nachukua bike. So mi ni kuzipakia kwa magunia kwa magunia, alafu natoka. Mimi huyo riding, napeleka home. Trips kaa tano, saba hivyo. After like 4 weeks we were done. So nikapata kamshahara kangu ka kwanza, mazee nilifurahi. Yes.
Job yako ya kwanza na ambayo umelipwa, pesa yako ya kwanza inakuanga tamu, my friend. I remember, hey, nilishika hiyo pesa hiyo, unaona hii pesa ni mingi. Yeah, that was my first job. Then after a while, what I did next, nilikuwa makanga. Yeah, I was a turn boy. So I remember like my second day job, nakuja napata nimerukwa. Unajuanga kwa matatu kuna namba zile matatu ziufuata. So kuna hii matatu inapakia inaenda, ile inafuata next so nikapata mi nimerukwa hiyo namba. Hey, I was so mad. So kujaribu kuzusha wasana, we unatuambia nini? We kwenda, usharukwa, we jipange. Hey, so I was ka soft, nilikuwa kaboy kengine ka soft hapo. I cried. So the driver anakuja ananiambia, wewe. Nauliza sasa unalia nini? Hii si kitu ya kukulilisha. Kama umerukwa, umerukwa. Pigania. Huh? Be a man. Mbona sasa ukilia nani anakusaidia? Hakuna. So it was crazy. Na mimi nikajua, hapa lazima nikuwe hardcore bana. Ai, nitakaliwa aje? Nitakaliwa aje kimala mala? So the next day nafika hivyo, nangojea tu mtu akuje. And the same same guy anakam, alafu anataka kudo what he did yesterday. Akamwambia, ai, ilieka umang'aa bana. Uruki, unaruka nani? We ni nani? So hapo like hiyo job ilinifanya nikakuwa very hardcore. Nikaacha kukua ka soft soft hivi ati unaweza kimbiliwa na mtu yoyote akufanyie anything anataka. But well, sikukaa sana hapo, but after that job it's when I came to Nairobi. And then my first job here in Nairobi, I was a cleaner. I was a cleaner. I was working in some hotel in Westlands for a while. Then I joined the hospitality team and then housekeeping. So I think I worked as a cleaner for almost 8 months. Yeah. Then nikajoin hospitality kidogo, then nikaingia kwa housekeeping. Sikukaa sana. And then God akafungua milango. I resigned from that job. Nikaingia, I was employed kwa company inaitwa Jokajo, where we deal with school facilities and stationaries, etc. So there now hapo nilianza kama messenger. Ule jamaa wa kutumwa, enda hapa, enda uchukue check, sijui enda peleka nini pale, enda ukaangalie sijui kule kumeoshwa, sijui enda ukafanye nini. Yeah, that was my first job hapo. For a while, a year or so, then I got promoted nikaingia kwa sales department. Hapo ndio nilikaa sasa, hapo ni training, you are learning kufanya 1 2 1 2, hizo mahesabu sijui nini nini. Yeah, and I'm thankful because till today nimepanda panda and God alimefungua milango, amenibariki. I'm the assistant manager katika sales department. So DJing wasn't at all in the picture. Like I did not know nitaend up kukuwa DJ. But so kwa hiyo harakati yote, kwa hizo job zote, mi hata nikigrow up nimekuwa msee ako more into music. Like even my family wote ni watu wanapenda muziki. So growing up nikiwa kwa music ilikuwa tu ni passion. Juu nilianza nikicheza gitaa, nikatoka kwa gitaa bass guitar, nikatoka kwa gitaa nikaingia kwa keyboard, nikatoka kwa keyboard. So when I came to Nairobi, I started playing drum set, nikatrainiwa kucheza drum set for a while. Then I don't know what was happening because every time nikiona kitu mind yangu ilikuwa ina switch, let me try this, let me try this. Na zote they were working for me like good, great. So vile I was playing the drum set for a while, nikajoin a group ilikuwa inaitwa Soul Reclaimers, and we were dancers, stroke actors.
So tulikuwa tunafanya zote, tuna act na tuna dance. But sasa hapo kwa hiyo harakati ndio now the calling of being a DJ ili come up, because when unaona ukiwa dancer kuna zile mix mnataka mtengenezewe for you to be enabled to dance. So kuna a certain way mnataka hiyo mix ikuwe inakaa, ama mnataka hii song ianze hii ikuje hii hivyo zikifuatana hivyo. So lazima nilifeel hiyo ndio lazima sasa nifanye hii kitu, and hapo ndio passion ya DJ ilikujia. So it wasn't like something I was expecting, but I ended up there. And hapo ndio nilipatana na kijana anaitwa Nix the Spin Doctor. Tukapatana kwa hiyo church nilikuwa naenda, ambayo by then ilikuwa inaitwa Uthiru Pentecostal Church, by now inaitwa EGAC, International Gospel Arts Church, ambayo iko pale Uthiru. Hapo ndio tulipatana na Nix the Spin Doctor, and he was a DJ by then, alikuwa na DJ pale Premier Reggae Show ambayo ilikuwa Truth FM, alikuanga hapo, walikuwa na show inaitwa Premier Reggae Show. So hiyo interest nikaanza ku hey bro, unafanya kazi poa. So I talked with him na he was very generous, akanipea music ya about 28 GB in a flash disk. So haikuwa flash disk moja, alinipea ya kwanza, nikaenda nikakopi ya pili hivyo. So vile alinipea the music, the collection, nikaenda nikabuy CPU and then monitor. Ile monitor inakuanga kubwa hivi, iko na imerefuka hivi ya white. Nikaibuy and then I installed Virtual DJ. So nikiutrain hapo hivyo ndo kulikuwa na this guy anaitangwa DJ Achiever. DJ Achiever used to release dancehall stroke reggae mixes every Friday. So I used to listen to him like frequently mpaka na I remember there was a time we tulichat. I don't know if he remembers, but tulichat. Hey, nikamuuliza, "Hey bro, you are doing a good job." So I was trying to know anafanyanga aje. And so kitu ikaniambia, "Why don't you try to do this?" And so nikaanza. My first mix was around 5 minutes if I'm not wrong. And then nikashare kwa group. And then by hiyo time WhatsApp haingekuallow kushare more than 16 MBs. Any audio more than 16 MBs haingekubali. So it's either you will tamper with the quality, upunguze ndo ukuwe na more minutes. So hivyo ndivyo nilianza, nikashare kwa group ya kwanza. Wase wakawa nice. Ah, ya, huyu ni nani? Hivyo hivyo nikashare kwa group tena. Pole pole tu nikaanza kubuild hiyo nini ya WhatsApp. So mainly I used to share on Thursday. Every Thursday lazima ninge release mix. Mind you, all this time nilikuwa nafanya hivyo nikitumia Virtual DJ. So like one day wasee wananiambia, "You guy, you are doing a good job, endelea tu push push." So one time I was like, "Hey man, I need to be serious with this thing because nina play muziki vizuri, but ukiweza nipea decks hapo uniambie cheza muziki, siezi." So ika happen there was this time kulikuwa na event inaitwa Gospel Fest which happened pale Arboretum, and then nikapatana na jamaa anaitangwa DJ Sun, Son of Nation. Ah, we talked, nikamwambia the interest I have. So he was like, "Ah, you guy come, I can show you how to know to do this thing, how to play these things." So I went for the first few days, akanionyesha, then akani hook up na DJ anaitangwa DJ Kuch, Mr. Tinting. Huyo ndio sasa alini train like to be a DJ. Huyo ni ameni train. I used to go, ananionyesha everything, even the scratch nime besides the advanced one zile nimejifunza mimi mwenyewe, basic and even zingine advanced one ni yeye amenitrain. That guy, ah, you should check him, msee mnoma sana, anaitwa DJ Coach. So that's how life ya DJ ilianza, and passion ilikuwa mingi sana. Next again, Akacome on board. I'm talking about Nix a lot because he has played a major, major role in my career as a DJ. So one day he called me akaniuliza, "Hey dude, nimeona mix zako, you are doing a good job, but now nikuulize, si ukamu hivi uone vile TV ukua." By then alikuwa amepata show pale Y254 JC Sako. So I told him, "Why not?" Alafu nikaenda. First days ni kuangalia, unaonyeshwa hii kitu vile hukua. And niko like, "Hey, okay, so this is what usually happens behind the scene and etc." So nikakuwa ni learning process for a while, naona hii, naona mistake zile zifanyika, how to correct them. One day, the second day, the third day, almost a year. It was a year, like a year plus of learning. Then it came a time like, hey, ikakuwa like, sasa now you guy, because hata ku DJ sasa uko sawa, umeiva, ebu try uone kama you can do something. So nikaanza ku release to mix mix kidogo, and then we talked to the management tuone kama tunaweza pata a show. Now that's when Benedict Hour was born, because everything ziliflow as we expected. And then Benedict Hour was born, that between 2017 2018. And ndo hivyo tukaanza kuchapa injili back to back, back to back, music ya gospel tunaipush, tukispread gospel everywhere. And by God's grace the show ikaanza kugrow na ikagrow kabisa, ikagrow kabisa. Na ikiendelea kugrow hivyo ndo sasa kukakam hizi awards za Fema. That was like the first time nimekuwa involved in any award. So Fema ilipokuja in 2020, the first time, so tukakuwa nominated. I was nominated as the DJ of the year in 2020. Sikuwa najua kama nitawahi. By God grace ikakaa na nikawahi. I was so happy. I was so happy, yani kukuwa DJ of the year ilikuwa so amazing. Nilifurahi. And it was because many people believed of what I was doing, the support we were giving the uprising stars. So I think they played a big role in enabling me to get that award. And I thank you guys very much, very much. 2021 ikakuja, Fema Awards again, and then Benedict Hour ikakuwa nominated as the supportive show of the year. At first, I was very reluctant in pushing it to be voted, and it was because tulikuwa tumepata msiba huko nyumbani, and a lot of things were happening, so I was a bit reluctant. But surprisingly, when nilikuja nikaanza kumobilize watu ati they vote for me, I don't know watu walitoka wapi. I tell you my guy, hey, watu walivote. Ay, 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 ay. So day ya gala inafika, nashangaa kusikia we are in position 2. Me, I wasn't even expecting ati tutabeba anything. Ah, my guy, nyi wasee wa maana sana. Yani, that really moved me. Ilini move like I could not believe it. So thank you guys very much for everyone who has supported me as a DJ, and also everyone who has supported me and the show, basically the Benedict Hour show. Mazee, nawashukuru sana kwa sana kwa sana. Just the way people wamekuwa wakinisupport, it's high time to support somebody or a DJ. Ni muinue tu kama vile mi niliinuliwa. I'm yet to know ni nani God atanipea ni walk the journey na yeye, but I believe very soon nitakuwa najua. But before that, Benedict Hour it's a show na imekuwa a blessing to many. By the way, Benedict means a blessing kwa wale hawajui. So I felt this time round like Benedict iko na wings mingi and it's high time ikuwe ya baraka kwa to the world and also the people outside.
So nikafeel it's high time we tufanye kitu, and we will be doing a charity mission this February on 6th, and tutakuwa tunaenda Zion Children's Home ile iko pale Kasarani. And now hiyo Children's Home iko na watoto around 54, of which they are between 5 years to 17 years, and they have around 20, around 17 girls who are in that stage, wamefika adolescence. That means they need towels, I mean sanitary towels, and also around 25 wale wako in high school and they need school fees, of which every student is about 5,000 per term. But beside that, our watoto, they need our prayers, they need our support, they need to feel like us, to feel like human. So it's my urge to come, let us come together, whatever we will contribute as family, as Benedict, our family, ambayo tutaenda tuwape, wa feel like wako appreciated. That's why I'm urging you guys, you help me and let's achieve this together and make that smile to those children. Sawa sawa. So the till number itakuwa hapo chini. You just contribute whatever you have. We will totally appreciate. Also, there's a phone number where you can call anytime. It's either me who will pick or my assistant, and itakuwa blessing. So let us be a blessing to them. Wacha tukue watu wa baraka kwao and to share. Let's share the love, let's share whatever we have and to put your smile kwao, si ndio? Thank you very much. DJ Andy C, the Gospel Street King, signing out. Blessings.